Alifika kwenye ile location ambayo Mungu alimweka huyu mtu Adamu. Alikuwa akimtembelea kila siku. Lakini siku moja Biblia inasema kama ilivyo desturi yake Bwana akaja tena baada ya jua kupunga kwamba amtembelee yule mtu ambaye kwa sura na mfano wake amemweka. Lakini alipokuja na kufika kwenye location au kwenye ile nafasi ambayo alikuwa amemweka, cha ajabu sana Mungu hakumkuta huyu mtu. Na pale ambapo Bwana hakumkuta huyu mtu, akabidi amuulize, ewe Adamu, nalikupa nafasi hii nikitarajia kwamba nitakukuta katika nafasi hii, lakini sijafanikiwa kukukuta. Basi ewe Adamu, uko wapi? Haleluya.
Amen.
Kumbuka, haina maana ya kwamba Mungu alikuwa hamuoni Adamu. Bwana Mungu alimuona Adamu, kwa maana amenena katika neno lake. Waibrania ile sura ya 4 mstari wa 13 anasema hivi, vitu vyote viuchi mbele zake, kwa maana hakuna hata kimoja ambacho kimestirika Bwana asikione. Kwa matikio kwamba Mungu alijua kabisa kwamba Adamu yuko wapi, lakini kitu ambacho alitaka kusikia ya kwamba nalitarajia nikukute kwenye nafasi ambayo nimekuweka, lakini mbona kwenye nafasi ambayo nimekupa haupo? Uko wapi? Haleluya.
Amen.
Sasa Bwana akawa ananena nasi ya kwamba anatamani sana kuturejesha kwenye nafasi ambazo ametuweka ama ametuumbia tuwapo. Kumbuka, kuna specific nafasi ambayo nafasi hiyo imewekwa kwa ajili yako hata kabla haujaumbwa tumboni mwa mamayo, kabla hujafanyika, tayari kuna location ambayo Mungu aliandaa kwa ajili yako. Kuna nafasi ambayo Mungu alikuandalia. Na ndio maana ukirejea kitabu kile cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 5 anasema hivi, Bwana Mungu akamwambia Yeremia, usiseme ya kwamba mimi ni mtoto. Kwa nini? Maana kabla sijakuumba nalikujua, na kabla sijakutoa tumboni mwa mama nalikutakasa, nikakuweka.
Amen.
Sikia neno hilo, nikakuweka uwe nabii wa mataifa. Kwa neno nikakuweka uwe nabii, kwa yeye alipewa nafasi ya kuwa mtumishi. Kwa basi ili huyu mtu Yeremia aweze kufanikiwa kwenye maisha ya kwake, ni lazima atembee kwenye nafasi ambayo Mungu amemweka. Haleluya.
Amen.
Swali linakuja, wewe umewekwa kwenye nafasi ipi? Na hapo ulipo, je, ni kwenye ile nafasi ambayo umewekwa ama tayari umeshatoka, kama vile ambavyo Adamu alitoka kwenye nafasi ambayo Mungu alimweka? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafasi. Na hii wiki Bwana anataka kumrejesha mtu mmoja kwenye nafasi ambayo alimuumbia, kwenye lengo lile ambalo Bwana alitaka awe. Haleluya.
Amen.
Kumbuka, kila mtu anayo nafasi, analo eneo ambalo amewekwa, linaitwa eneo la kujidai. Haleluya.
Amina.
Kila mtu analo eneo la kwake la kujidai, ambalo kwenye hilo eneo Mungu hufanya kumtembelea huyo mtu kwa ajili ya kumpa kile ambacho anakihitaji. Kumbuka, Mungu anapombariki mtu huwa hambariki kwa sababu yupo, ila huwa anaangalia yupo kwenye nafasi ambayo mimi Mungu nimemweka. Kwa unapokuwa kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka, unakuwa upo kwenye ladha ambayo Bwana akikutazama anakuona kwenye nafasi ile ambayo alikuweka. Haleluya.
Amen.
Kwa basi anapokuona kwenye nafasi ambayo Bwana alikuweka, hapo tayari kuna kuwa na njia ama mlango wa yeye kukutembelea na kukupa kila ambacho unakihitaji. Amen.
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 Kumbuka, Bwana anapokupa nafasi au anapokuweka kwenye eneo fulani, huwa hakuweki ili uteseke kwenye hilo eneo, bali anapokuweka kwenye hilo eneo huwa ana vitu vya kuprovide kwako. Kama vile ambapo mzazi anamchukua mtoto wake anampeleka shule, aidha tuseme boarding. Anapompeleka hostel, hampeleki na kumtelekeza huko hostel. Kuna kipindi kinaitwa visiting day, sawa? Kwamba huwa kuna kipindi cha mzazi kumtembelea mwanaye, lakini hata kabla ya kipindi cha kufika cha kumtembelea, huwa kuna namna ambavyo mzazi anakuwa na mawasiliano na mwanaye. Kama sio mtoto moja kwa moja, basi as a patron au matron au mwalimu wa darasa huyo mtoto. Lengo lake nini? Ajue maendeleo ya mtoto kwenye nafasi ambayo amemweka, ya kwamba je, nilimpeleka kule nikitarajia ya kwamba akasome. Pamoja na kusoma, ili asome lazima awe na afya, na ili awe na afya lazima awe anakula vizuri. Kwa mzazi atahakikisha ya kwamba je, mwanangu huyu ambaye nimempeleka eneo linaitwa hostel au kwenye nafasi inaitwa hostel, anapata anachokihitaji, anasoma, anapata chakula. Vipi kwa habari ya mavazi? Vipi kwa habari ya daftari? Vipi kwa habari ya vitabu na kalamu? Kwa kama vile ambavyo mzazi anakuwa responsible kwa mwanaye ambaye amemweka mwenyewe kwenye eneo fulani, vivyo hivyo na Mungu huwa yupo responsible sana na mtu ambaye amemweka kwenye location ambayo amemweka.
Amina.
Na kwa sababu hiyo kila wakati Mungu huwa anakuja kutembelea ile location. Tuko pamoja?
Amen.
Kama ulifanywa kuwa mama, kwa nafasi yako ni ile kuwa mama, kwa Mungu atakuja kukutembelea kwenye nafasi hiyo ambayo Mungu amekuweka. Lakini siku ukitoka kwenye nafasi, Bwana hataacha kukutembelea. Atakuja kukutembelea, lakini sio pale ulipo. Atakuja pale ambapo alikuweka. Haleluya.
Amina.
Na sababu nyingi watu tunalia na kusema ya kwamba Bwana hanioni, Bwana haioni ndoa yangu, Bwana haioni biashara yangu, mara Bwana haoni masomo yangu, Bwana haoni uhitaji wangu. Shida sio kwamba Bwana haoni uhitaji, hapana. Bwana anakujua vema. Anasema nalikuangalia toka mbali nikakufahamu. Anakujua in and out. Kwa maana Daudi anaandika ile Zaburi ya 139 ule mstari wa 15 hata 16 pale, anasema hivi, hata kabla siku zangu hazijawa tayari ziliandikwa zote pia chooni mwake. Kwa maana ya kwamba maisha yetu yote yapo kitabuni kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana ukirejea kwenye Yeremia pia Isaya 49 ule mstari wa 14 hata 16, pale ambapo Sayuni analia ya kwamba Bwana ameniacha, akalia akisema Yehova amenisahau. Lakini Bwana akasemaje? Akasema hivi, je, mama aweze kumwacha mwanae anyonyaye hata simwangalie mtoto wa tumbo lake? Lakini pia akasema yes, wako wamama ambao siku hizi hawajali kwa habari ya watoto wao. Ndio maana unaona kuna mzazi ana uwezo akambeba mtoto miezi 9 tumboni, lakini anajifungua aina anamtupa, anamtelekeza somewhere. Kwa wazazi kama hao wapo. Lakini yeye akasema hivi, pamoja na hayo lakini mimi Bwana sitaweza kumsahau mtu wangu, wala sitaweza kumwacha. Kwa nini? Nimemchora kwenye vitanga vyangu vya mikono, na kwa sababu hiyo kuta zake zote zi mbele yangu daima. Kwa kumbe Bwana hajawahi kumsahau mtu. Lakini kitu kikubwa huwa ni hiki, pale ambapo unajiposition kwenye nafasi ambayo sio ya kwako. Ni kweli Bwana amekupa ufanye biashara, ile kwamba umepewa biashara sio kwamba eneo lolote litafaa kwa biashara. Kuna specific location ambayo Mungu anataka uiweke hiyo biashara, ambapo kupitia hiyo biashara au eneo hilo ambalo utaliweka, Bwana atakuwa anakutembelea.
Kwa maana ya kuprovide wateja na vitu vinavyohitajika kwa ajili ya biashara yako kukua. Sasa imagine, Bwana anasema, mwanangu, utafungua duka la madawa, sawa? Alafu hili duka utalipeleka mahali panaitwa Boko, na eneo la Boko utaweka mahali panaitwa Chama. Amen.
Amen.
Kumbuka hiyo ni location au nafasi ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya yeye kuwa anafanya